Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Maelezo mapya yameweza kuibuka kuhusu alichosema mteule wa waziri EliudOwalo kuhusu Raila mbele ya William Ruto mjini HOMABAY. Waziri mteule wa baraza la mawaziri EliudOwalo ni miongoni mwa viongozi kutoka eneo la Nyanza ambao wameandamana na Rais William Ruto siku ya leo kwenye ibada ya kanisa katika kaunti ya HOMABAY, ambapo baadaye walihutubia wenyeji baada ya ibada ya kanisa hilo katika eneo hilo. Akihutubia wakazi wa eneo hilo, mteule wa habari na teknolojia EliudOwalo alisema kuwa waziri mkuu wa zamani RAILA ODINGA anapaswa kujibu ukweli kwamba muda wa uchaguzi umekwisha na kwamba Wakenya wameamua ni nani wanamtaka awe rais wa tano wa Kenya. Vilevile, Eliud aliongeza kuwa inasikitisha kuona na kumsikia RAILA ODINGA akisema kuwa alishinda uchaguzi kwa zaidi ya asilimia 60, lakini alishindwa kuthibitisha hilo katika mahakama ya sheria. Vilevile, Eliud alisema Raila na timu yake walipata fursa mwafaka zaidi ya kujitetea katika mahakama ya sheria, jambo ambalo walifeli. Kiongozi huyo mashuhuri alimuahidi Rais William Ruto kwamba atatembea naye katika safari ya kuwaleta pamoja watu wa Kenya katika harakati za kuunganisha nchi baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na upinzani mkali nchini humo. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Eliud, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.